CRI Idhaa ya Kiswahili. Swahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa na kutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Naitwa Caroline Nasoro na tunaanza kwa taarifa ya habari. Kwa muhtasari, Umoja wa Afrika wataka majadiliano ya maana na ya kweli yafanyike kutafuta suluhisho la kudumu nchini Ethiopia. China na Misri zasaini makubaliano ya ushirikiano wa uchumi na teknolojia. Na China yanufaika na soko lake pamoja na nchi nyingine duniani. Umoja wa Afrika umezitaka pande zinazohusika katika mapigano nchini Ethiopia kufanya majadiliano ya maana ili kupata suluhisho la kudumu la mgogoro unaoendelea nchini humo. Taarifa hiyo imetolewa na Baraza la Amani na Usalama la umoja huo jana Jumanne, kufuatia mkutano wa baraza hilo uliofanyika Jumatatu kujadili hali ya sasa nchini Ethiopia, huku likisisitiza umuhimu wa majadiliano ya kina, jumuishi na ya kitaifa ili kudumisha amani, utulivu, demokrasia, utawala bora na maridhiano nchini Ethiopia. Baraza hilo limeeleza kuunga mkono kithabiti juhudi za mwakilishi wa ngazi ya juu wa mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Afrika Olusegun Obasanjo katika kusimamisha vurugu na kutafuta suluhisho la amani la mgogoro huo na kukaribisha juhudi za kikanda na kimataifa katika kutimiza lengo hilo. Baraza hilo pia limesisitiza kuwa kuongezeka kwa mapigano kuna athari kubwa kwa amani, usalama na utulivu wa Ethiopia na kanda hiyo. Pia kuna athari kubwa kwa hali ya kibinadamu na kisiasa. Jeshi la ulinzi la Rwanda limekana tuhuma za kuunga mkono mashambulizi yaliyofanywa na kundi la waasi la M23 Jumapili katika mpaka wa kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Uganda. Katika taarifa yake iliyotolewa jana, jeshi hilo limesema imeripotiwa kuwa kundi lenye silaha linaloaminiwa kuwa waasi wa kundi la zamani la M23 walivuka mpaka na kuingia nchini DRC wakitokea Uganda ambako ni maskani yake, na kushambulia na kukalia vijiji vya Tishanzo na Runyoni. Taarifa hiyo imesema jeshi la Rwanda halihusiki wala kuunga mkono vitendo vyovyote vya kundi la zamani la M23 na kuongeza kuwa kundi hilo halikutafuta hifadhi nchini Rwanda lilipotoka DRC mwaka 2013, lakini limeweka maskani yake nchini Uganda. Jumuiya ya Afrika Mashariki jana imezindua jukwaa la mtandaoni linalolenga kuwaunganisha vijana wenye taaluma na ajira. Taarifa iliyotolewa na jumuiya hiyo imesema jukwaa hilo la mtandaoni limezinduliwa kupitia mradi wake wa ujuzi wa kidijitali kwa viwanda vya uvumbuzi vya Afrika Mashariki. Taarifa hiyo imesema jukwaa hilo lilizinduliwa kwenye kilele cha viongozi wa vijana wa kikanda mwaka 2021 zilizofanyika Arusha nchini Tanzania. Jukwaa hilo litaunganisha vijana wenye taaluma na biashara ili kutoa ajira na linalenga kuziba pengo la ujuzi, hasa ujuzi wa kidijitali katika matumizi na ukuzaji wa bidhaa na huduma za kidijitali ambazo zinahitajika katika kanda hiyo. Balozi wa China nchini Misri Liao Liqian na waziri wa ushirikiano wa kimataifa wa Misri Rania Al-Mashat kwa niaba ya serikali za nchi zao wamesaini makubaliano ya ushirikiano wa uchumi na teknolojia. Liao Liqian amesema chini ya msingi wa ushirikiano kati ya China na Afrika na kujenga kwa pamoja ukanda mmoja na njia moja, China na Misri zimehimiza maendeleo na ushirikiano katika sekta ya matibabu na afya, elimu, mawasiliano, upashanaji habari na sekta ya anga za juu na kutekeleza kwa pamoja miradi mbalimbali ya ushirikiano na kupata matokeo makubwa.
Amesema China inapenda kushirikiana na Misri kuongeza juhudi katika kuharakisha utekelezaji wa ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 ya Umoja wa Mataifa na kutimiza maendeleo endelevu ya dunia. Kwa upande wake, Bi Al-Mashat amesema Misri inashukuru China kwa kuiunga mkono na kutoa msaada kwa maendeleo ya uchumi na jamii ya nchi hiyo, hasa katika wakati wa janga la virusi vya korona. Ameongeza kuwa Misri inatumai kujifunza uzoefu wa maendeleo ya China, kuingiza teknolojia ya kisasa ili kutimiza maendeleo ya uchumi na jamii nchini humo na kuongeza maslahi ya watu wake. Waziri wa mambo ya nje wa Senegal, Aissata Tall Sall, amesema nchi za Afrika na China zinapaswa kulinda na kuimarisha Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC na kujitahidi kujenga jumuiya yenye hatima ya pamoja kati ya China na Afrika katika zama mpya. Habari zinasema mkutano wa 8 wa mawaziri wa FOCAC utafanyika kuanzia tarehe 29 hadi 30 mwezi huu huko Dakar nchini Senegal. Bi Aissata amesema anatumai mkutano huo utajadili kwa kina suala la kuhimiza ufufukaji wa uchumi, afya, ujenzi wa miundombinu na mambo mengine na kuimarisha ushirikiano kati ya Afrika na China katika miaka 3 ijayo. Kampuni ya mawasiliano na kutoa huduma za mtandao ya China Telecom Kenya Limited imesema katika miaka 6 ya uwepo wake nchini Kenya imefurahia ufanisi mkubwa katika utoaji wa huduma. Tangu kuanzishwa kwake nchini humo mwaka 2015, China Telecom inashirikiana na mashirika makubwa ya mawasiliano nchini Kenya ili kufikisha huduma zake kwa wateja wengi, huku ikitoa ajira kwa Wakenya. Tom Wanjala kutoka Nairobi anatufahamisha zaidi.
Tangu ianze shughuli zake nchini Kenya mnamo mwaka wa 2015, kampuni ya China Telecom Limited Kenya inashirikiana na mashirika makubwa ya mawasiliano nchini Kenya ili kufanikisha huduma zake kwa wateja wengi, huku ikitoa ajira kwa mamia ya Wakenya. Studioni ninaye Bwana Eric Muhanda ambaye atajieleza yeye ni nani, kisha baadaye atueleze kindani kuhusiana na ufanisi wa kampuni ya China Telecom Kenya Limited. Karibu sana Bwana Eric, labda tuanze kwa majina na uji kujitambulisha kwako, nafasi yako katika kampuni ya China Telecom ni gani?
Kwa majina naitwa Eric Muhanda, mimi ni Mkenya, nimezaliwa hapa, nimesomea hapa na kwa saa hizi mimi ni mfanyikazi wa China Telecom Kenya Limited kuanzia mwaka wa 2017 kama Career Business Manager, na kazi yangu inahusu ku develop business na kuongea na wateja wenye ni kampuni za mawasiliano zenye ziko katika eneo la Afrika Mashariki ili tuweze kuwasaidia kupata huduma mzuri za dijitali katika hii eneo la Afrika Mashariki. Yes.
Kwa hivyo unasimamia Afrika Mashariki.
Nasimamia Afrika Mashariki.
Kwa kisoko, unapozungumzia kusimamia Afrika Mashariki, soko limekuwa vipi?
Soko letu tunaweza sema liko gangari kabisa, kwa sababu tunaona kuna fursa kubwa sana ya kuweza kuhudumia wateja wetu, na tunaona wateja wako na hamu ya kuweza kupata hizi services ama hizi huduma za kidijitali na ili waweze kufanikisha biashara zao. Wengine wao wanataka kusoma na wengine pia wako na fursa za kuongea na jamii zao wakitumia hizi mitandao ya kidijitali. Kwa hivyo saa hizi tunaona kuna fursa kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya na pia katika nchi jirani kama vile Ethiopia, Uganda, South Sudan, Tanzania, Rwanda na Zambia na pia Eastern DRC. Tunaona opportunity ama fursa kubwa sana kwa wateja wetu wenye wako na hamu ya kuweza kupata huduma hizi kwa bei nafuu na pia waweze kupata quality yenye wanataka ili waweze kufanikisha matarajio yao ya kibiashara na ya huduma zinginezo.
Kampuni ya China Telecom mnajihusisha na nini haswa?
China Telecom kazi yetu kubwa sana ni kuuzia wateja wetu huduma za internet in wholesale, ndio tunaita kwa lugha ya Kimombo IP transit. Ukiangalia makampuni mengi yenye yanaweza kupatia wateja wao huduma za internet, wao lazima waweze kupata hizo huduma kutoka kwa kampuni zingine.
Sisi katika eneo hili la Afrika Mashariki tunaweza kwa kutumia mitandao yetu ya kidijitali na tukitumia fiber optic cables zenye zimepita kule baharini, tumeweza kufika hapa Mombasa na kuestablish our own point of presence pale Mombasa, Ikolo Data Center, ili tuweze kufikisha hiyo mtandao wetu hapa nchini na tuweze kuwafikishia wateja wetu ambao wengi wao tunawaita carriers ama mobile operators, na pia tunaweza sema hata internet service providers, ili waweze kuuzia wateja wao wa kibinafsi huduma zao hapa nchini.
Kila la heri sana.
Asante sana, nimeshukuru sana.
Ni sauti yake Eric Muhanda ambaye ni meneja wa mauzo wa kampuni ya China Telecom Kenya Limited inayojihusisha na utoaji wa huduma za mtandao nchini Kenya. Jina langu ni Tom Wanjala na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Mkutano wa kuadhimisha miaka 20 tangu China ijiunge na shirika la biashara duniani umefanyika mjini Shanghai. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Wang Wenbin amesema China itafungua mlango zaidi, kulinda kithabiti mfumo wa biashara wa pande nyingi na kuendelea kuimarisha ushirikiano wa biashara wa kikanda na wa kati ya pande mbili. Wang amesema katika miaka 20 iliyopita pato la ndani la China limeongezeka kwa mara 8 na China imekuwa nchi ya pili duniani kwa ukubwa wa uchumi na nchi ya kwanza kwa ukubwa wa biashara. Wakati huo huo, China imechangia ukuaji wa uchumi wa dunia kwa 30% kwa miaka mingi mfululizo. Amesisitiza kuwa katika zama hizi za leo, uchumi wa dunia unaingiliana na maslahi ya nchi mbalimbali zinahusiana, na China itachukulia miaka 20 tangu ijiunge na shirika la biashara duniani kama mwanzo mpya na kuendelea kuhimiza ujenzi wa jumuiya yenye hatima ya pamoja ya binadamu. Na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian amerejea tena sera ya ulinzi ya nchi hiyo akisema kuwa Iran itaendelea kuboresha nguvu yake ya kijeshi licha ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani. Akizungumza na mwenzake wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian kwa njia ya simu hapo jana, Amir amesema mpango wa ulinzi ni haki halali ya kila nchi na bila ya kujali tabia isiyo ya kiujenzi ya vikwazo vya Marekani, Iran itaendelea kuongeza uwezo wa ulinzi wa jeshi la nchi hiyo. Amesisitiza kuwa kuna haja ya Marekani kutoa uhakikisho wa kutoweka vikwazo zaidi kwa kukiuka uwezekano wa kufikia makubaliano na uthibitisho wa uhakiki wa kuondoa vikwazo vilivyopo. Kwa upande wake, Le Drian amesema nchi yake inaunga mkono ahadi za pande zote zinazohusika kwenye makubaliano ya nyuklia ya Iran na kueleza matumaini yake kuwa mazungumzo yajayo ya Vienna yatapata maendeleo ya kasi.
Tarehe 10 Novemba ni siku ya sayansi duniani. Siku hii inaangazia jukumu muhimu la sayansi katika jamii na hitaji la kushirikiana umma katika mijadala kuhusu masuala ya kisayansi. Siku hii pia inasisitiza umuhimu wa sayansi katika maisha yetu ya kila siku. Maadhimisho ya mwaka huu yanafanyika wakati mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kuwa tishio kubwa kwa maisha ya mabilioni ya watu na sayari ya dunia. Kwa muktadha huu, Umoja wa Mataifa umeamua kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu kuwa ni kujenga jamii zilizo tayari kwa hali ya hewa. Lengo ni kuleta sayansi karibu na jamii kwa kuangazia baadhi ya vipengele muhimu vya kisayansi na masuluhisho yanayoweza kuletwa na sayansi, teknolojia na uvumbuzi kwa baadhi ya changamoto kuu za kimataifa zinazoikabili jamii. Siku hii pia inalenga kuhakikisha watu wanafahamishwa vilivyo kuhusu maendeleo muhimu ya sayansi.
Msikilizaji, baada ya taarifa hiyo ya habari, hebu sasa tupate habari za uchumi na biashara kutoka studio zetu za Nairobi kule nchini Kenya.
Karibu tena katika taarifa zetu za uchumi na biashara kutoka Nairobi. Ni Tesera Nyakaru. Wakenya katika maeneo kame watapokea posho ya shilingi 3,000 kwa kila familia na shilingi 2,000 kwa kila mtu kutoka kwa serikali kuanzia mwezi ujao badala ya mgao wa chakula.
Usambazaji wa fedha utalenga familia 369,000 na watu binafsi 734,119 na zitatolewa kila baada ya miezi miwili. Waziri wa Utumishi wa Umma, Vijana na Masuala ya Jinsia, Margaret Kobia, anasema mabadiliko ya sera yananuia kuongeza ufanisi na uwajibikaji. Aidha, anasema data ya maelezo ya simu ya walengwa tayari imechukuliwa na ofisi ya usajili na wale ambao hawana simu za rununu watasaidiwa na machifu wao. Waziri anasema serikali ya kitaifa imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kama njia moja ya kusaidia familia zilizoathiriwa na chakula na bidhaa nyinginezo. Pia anasema kuwa serikali iko makini katika kupambana na kushinda vita dhidi ya athari mbaya za ukame. Maonyesho ya 4 ya kimataifa ya viwanda Kenya yanatazamiwa kufanyika kuanzia Novemba 17 hadi 19 chini ya kauli mbinu jenga sekta thabiti ya utengenezaji bidhaa katikati ya COVID-19, ambayo inalenga kusaidia kufufua uchumi na ukuzaji wa viwanda ambao umepata pigo kutokana na janga la virusi vya korona. Maonyesho yaliyoandaliwa na Afripic Expo Kenya Limited kwa ushirikiano na Mamlaka ya Uwekezaji ya Kenya na Chemba ya Kitaifa ya Biashara na Viwanda ya Kenya inatarajiwa kuleta pamoja kampuni 103 zikiwemo 83 ambazo ni waonyeshaji wa kigeni hasa kutoka Uchina. Bwana Gao Wei, mkurugenzi mkuu wa Afripic Expo Kenya Limited, anasema kuwa maonyesho hayo yanalenga kuunganisha viwanda vya humu nchini na wenzao wa China na hivyo kuendeleza upatikanaji wa teknolojia muhimu katika kukuza uwezo wa uzalishaji nchini. Eric Ruto, makamu wa kwanza wa rais wa Chemba ya Kitaifa ya Biashara na Viwanda ya Kenya, amedokeza kuwa maonyesho haya ni muhimu katika kusaidia nchi kufikia ndoto ya ukuzaji wa viwanda chini ya dira ya mwaka 2030. Aidha, anasema maonyesho yanatarajiwa kuchangia ajenda nne kuu za serikali ya Kenya kwa kutoa fursa za biashara na kubadilishana teknolojia kati ya Kenya na dunia. Mashirika ya ndege yanadaiwa dola milioni 340 kulingana na Bloomberg. Wachambuzi wa McKinsey wanasema pamoja na gharama za kuwafunza marubani na kutoa vyeti vya ndege ambazo zimeegeshwa kwa muda mrefu, deni ya tasnia inaweza kufikia dola bilioni 870 hadi dola trilioni 1.1 ifikapo mwaka wa 2024. Mafuta ni kati ya asilimia 25 hadi asilimia 30 ya gharama za uendeshaji wa shirika la ndege. Kupanda kwa bei ya mafuta pia inaweza kusimamisha urejeshaji unaoendelea wa usafiri wa anga. Vilevile, tasnia hiyo inaonekana kuongeza gharama ya nauli. Benki ya Kigali ilipata faida ya asilimia 33 katika muda wa miezi 9 hadi mwezi Septemba 30 mwaka 2021. Faida hii ilichangiwa na ukuaji wa mapato ya riba na yasiyo ya riba. Faida iliongezeka na kufikia frank bilioni 36.73 sawa na dola milioni 35.66 kutoka frank bilioni 27.62 sawa na dola milioni 26.81 katika kipindi sawa mwaka jana. Diana Karusisi, mtendaji mkuu wa benki, anasema uchumi unatarajiwa kuimarika mwaka huu na mwaka 2022 ukisaidiwa na matumizi makubwa ya miradi ya miundombinu na sekta ya utengenezaji. Aidha, anasema sekta ya fedha inatarajiwa kubaki imara na thabiti. Mwisho wa taarifa zetu za uchumi na biashara kutoka Nairobi. Niite Sera Nyakaru.
Kuna dhana nyingi sana za kufikirika zinazozungumzia China. Kutokana na ukosefu wa uelewa mzuri, taarifa na ufahamu kuhusu nchi hiyo, watu wamekuwa wakidanganywa kwa miaka mingi kuhusu masuala mbalimbali ya uongozi nchini China. Na moja ya habari za kupotosha iliyoshamiri sana ni suala la haki za binadamu. Lakini hali halisi ni tofauti kabisa, na kuilazimu serikali kuweka kumbukumbu na kuchapisha kazi zote za haki za binadamu za zamani na za sasa nchini humo. Kwa uchambuzi zaidi kuhusiana na suala hilo, tuungane na Upendo.
Kutokana na ripoti mpya ya mpango kazi wa haki za binadamu nchini China iliyotolewa hivi karibuni, China imetunga na kutekeleza mipango kazi mitatu kuhusu haki za binadamu tangu mwaka 2009.
Ripoti hiyo imeweka wazi kuwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya China yanaendana na rekodi ya haki za binadamu katika ngazi za kitaifa na kimataifa. Ni wazi kuwa awamu ijayo ya haki za binadamu iliyojumuishwa katika ripoti hiyo inaendana na mwaka wa maendeleo wa miaka mitatu kuanzia mwaka 2021 hadi 2025, ambapo China imepanga safari mpya kuelekea lengo la pili la karne la kujenga nchi ya kisasa ya kijamaa. Wakati China imeamua kufikia maendeleo ya ubora wa juu, kwa sasa ina mazingira mazuri zaidi ya kuelekeza haki za binadamu. Changamoto kubwa inayoikabili jamii ya China hivi sasa ni kukosa uwiano kwa maendeleo na matarajio yanayoongezeka kwa watu ya kuwa na maisha mazuri. Mpango kazi mpya unashikilia kanuni ya kikatiba ya kuheshimu na kulinda haki za binadamu na mpango wa 14 wa maendeleo ya miaka mitano ya uchumi na jamii na pamoja na maendeleo ya muda mrefu wa mwaka 2035. Ripoti hiyo ina sehemu kuu saba zinazoweka njia mpya ya safari ya haki za binadamu nchini China. Kwanza, haki za kiuchumi, kijamii na kitamaduni, ambapo China inajitahidi kuboresha ustawi wa pamoja kwa watu wake na kulinda haki zao za kiuchumi, kijamii na kitamaduni kupitia hatua mbalimbali, ikiwemo kuimarisha mafanikio yake katika kuondokana na umaskini, ufufukaji katika maeneo ya vijijini na kutoa kipaumbele kwa upatikanaji wa ajira. Sehemu nyingine ya ripoti hiyo ni ile inayohusiana na haki za raia na za kisiasa. Katika eneo hili, China itapanua uwanja wa uhuru wa ushiriki wa wananchi wake na maendeleo huru, kuboresha mifumo ya ulinzi wa haki binafsi, haki za taarifa binafsi, haki za kumiliki mali na haki za uhuru wa dini na kuabudu. Haki za mazingira ni sehemu nyingine muhimu iliyopewa kipaumbele katika ripoti hiyo. Katika hili pamoja na mambo mengine, China itatekeleza mikakati ya maendeleo endelevu, kufuata kanuni ya jumla ya kupunguza utoaji wa hewa chafu na kuboresha maendeleo yasiyosababisha uchafuzi. China pia imetilia mkazo ulinzi wa haki za makundi muhimu, ambapo itaendelea kuhakikisha haki sawa kwa makundi ya makabila madogo, wanawake, watoto, wazee, watu wenye ulemavu na makundi mengine yaliyo hatarini, na pia kuboresha ulinzi maalum kwa ajili yao. Katika ripoti hiyo, China pia itazingatia haki ya elimu na utafiti kuhusu haki za binadamu, ambapo itajumuisha elimu ya haki za binadamu katika mtaala wa masomo ya kitaifa, kufanya utafiti kuhusu haki za binadamu, kuimarisha mafunzo kuhusu haki za binadamu na kuongeza uelewa wa umma juu ya haki za binadamu. Sehemu nyingine iliyopewa uzito katika ripoti hiyo ni ushiriki katika uongozi wa haki za binadamu duniani. Katika hili, China itatimiza ahadi zake kwa jumuiya ya kimataifa kwa uaminifu. Itashiriki katika masuala ya haki za binadamu kimataifa na kuongeza ushawishi na kujitahidi kujenga mfumo wa kimataifa wa usimamizi wa haki za binadamu. Mwisho ni sehemu ya utekelezaji, usimamizi na tathmini. China itahakikisha utekelezaji wa mpango kazi katika nyanja zote na kwa ngazi tofauti kwa kuboresha utaratibu wa mikutano ya pamoja, kuimarisha utekelezaji na usimamizi na kukamilisha utaratibu wa tathmini ya upande wa tatu. Kimsingi, mpango huo wa kina unafuata vipengeleo kadhaa ambavyo tayari viko kwenye viongozo na mikakati iliyopita. Moja ya mambo ya msingi katika mpango kazi huo ni mwongozo wa Rais Xi Jinping uliomo kwenye kitabu chake kiitwayo Mawazo ya Ujamaa wenye Umaarufu wa China katika Zama Mpya. Lengo la jumla ni kuboresha maendeleo huru ya pande zote na ya pamoja kwa watu wote. Zaidi, serikali ya China imeahidi kushikilia kithabiti mtazamo wake wa kuweka wananchi wake kwanza na kujitahidi kutimiza matarajio ya wananchi wake katika ulinzi wa haki za binadamu.
Haya msikilizaji, niko hapa studio na Pili Mwinyi na tunaangazia ukurasa wetu wa Facebook ambapo tumeweka mada na wasomaji wetu kuchangia mada husika.
Ni kwa nini mzazi anafikia hatua ya kuuza mtoto wake mchanga ili tu kulipa kodi ya nyumba na mahitaji mengine?
Unajua hii sijui tunasema kwamba uchungu wa mwana aujuae mzazi, lakini hapa inaonekana kwamba uchungu wa mwana sijui anaujua nani, kwa sababu kama kweli una uchungu wa mtoto ambaye umemzaa, huwezi ukamuuza ili upate pesa ya kulipia kodi ya nyumba au kodi ya nini.
Mwana Kodi ya nyumba, alafu pili ni mtoto wa miezi 3, sio miaka,
Umesha kile, unajua kile kipindi, alafu kile kipindi kigumu pia tayari umesha kipita.
umeshakipita.
Manake miezi mitatu ya mwanzo kukaa naye ndani kulia na nini mpaka mtoto kuzoea dunia inakuwa shida sana, unaona.
Na sasa mi nawaza kama ameweza kukaa muda toka amepata ujauzito mpaka akajifungua mpaka miezi 3, inakuwaje leo hii ndo unaenda kumuuza mtoto wako ili upate hela ya kulipia pango na mahitaji mengine?
Alafu hiyo kodi yenyewe labda ya miezi kadhaa tu, sio kwamba labda ndio hiyo nyumba ndo kanunua. Maana yake ingekuwa angalau kapewa pesa kwa ajili ya lakini hakuna cha angalau.
Hamna angalau huwezi kumuuza mtoto, yaani haiwezekani.
Mtoto huwezi ukamuuza kwa chochote kile.
Sasa mama mmoja mwenye umri wa miaka 23 kutoka kule Nigeria amemuuza mtoto wake mwenye miezi 3 kwa gharama ya sawa na shilingi za Kitanzania 841,000. Mama huyo anasema amefanya hivyo ili aweze kulipa kodi na mahitaji mengine kwa kuwa yeye ni masikini. Sasa hiyo ni sababu
Kweli si sababu. Ndio nikasema kwamba kama mfano hiyo miezi mingapi ambayo amelipia kodi imeisha, si atatakiwa apate pesa nyingine, kwa hiyo atajiuza yeye mwenyewe.
ataitoa wapi? Swali hilo. Nyonda Prosper anasema da, ni huzuni sana, lakini haya ni matokeo ya viongozi wabovu wa Kiafrika. Nilisema hapa nitakuja nikuulize Pili, kwa nini kila kinachotokea ni matokeo ya viongozi, viongozi, viongozi?
Unajua kuna masuala ya uadilifu, kuna masuala ya maadili na kuna masuala ya uongozi.
Wananchi wenyewe
Yaani kwa sababu watu wanakuwa wanashindwa kutofautisha. Ndiyo serikali ina mkono wake hapo, kwa sababu umaskini tunasema labda unachangiwa na serikali, uendeshaji, viongozi, kwa kiasi fulani.
kwa kiasi fulani
Lakini hili ni swala sawa kama mwenyewe alivyodai kwamba ni umaskini, lakini pia ni swala la kimaadili. Na swala la kimaadili huwezi ukamuingiza mtu mwingine yoyote isipokuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi hapa nitatoa upande wa serikali, bado nabakisha tatizo ni kwake mwenyewe.
ni yeye mwenyewe. Haya. Barnaba Mahuvi wa Ilula, Iringa, huyo mama hayuko sawa kiakili. Ramadhani Abdallah Savonge anasema kwangu ni suala la kusikitisha na hakika ni uchungu kusikia habari kama hizi. Matikiti Muhamed anasema hiyo kusema kweli bado haijakaa vizuri kabisa. Rokom Padrao Alimasi, sababu kubwa ya kufanya hivyo ni ujinga. Maria Bura anasema sielewi, mtoto hana thamani kiasi hicho, au huyo mama ni mvivu wa kufanya kazi?
Umepewa mikono miwili. Ushafahamu. Sijui kama ni mlemavu au vipi, lakini naamini kwamba ana mikono miwili ya kufanya kazi.
Sio mlemavu, ni mzima. Bahati nzuri ni mzima.
Na kama unajua kuna vitu vingine natakiwa ndo tukiambiwa sisi wanawake ama kwenye familia watu wakiambiwa huwa wanaona kwamba labda wanazuiwa, wanabaniwa fulani. Kama unajiona wewe maskini, kwa nini unazaa ama unazaa watoto wengi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sisi maskini, lakini ukienda familia ina watoto wangapi?
Wana watoto 10.
Hebu fikiria.
Flava Fleury Nduwai anasema inasikitisha sana, huyo mwanamke kusema kweli hajatumia akili. Edward Ndema Matoreto wa Mogonchoro Kisii, hapo huyo ako na shetani aliye hai. Pesa huisha lakini mtoto huishi.
Ndo basi tena.
Jairus Mokwa na Zadok, vingine huwa tu ni kutaka kujulikana, sababu hata hivyo ukishalipa hiyo miezi uliotaka kulipa, miezi mingine itakayofuata utauza nini? Kama ulivyosema pia.
Ndo hapo nilisema kwamba atajiuza yeye mwenyewe.
Boston Wanakuru yeye anasema unyanyapaa kwa jamii na umasikini ndio chanzo cha uovu huo. Serikali yafaa kubuni nafasi za ajira, wananchi wapate kipato cha kutosha kulisha familia. Tunarudi pale pale, serikali, serikali, serikali.
Ndiyo.
Lakini je, umeshindwa wewe kujitahidi kufanya chochote?
Ni kweli. Unajua mimi nasema kwamba hii ina sehemu mbili, ushafahamu. Sehemu ya kwanza kama ulivyosema kwamba serikali, lakini sehemu ya pili na We mwenyewe kama ulivyosema Karo kwamba je, we mwenyewe ndio kuna fursa zile za kuajiriwa sawa, lakini kuna fursa za kujiajiri wewe mwenyewe sawa, huna mtaji, lakini kuna mambo mengine. Kuna watu wangapi wanauza chapati, wanauza sijui vitumbua, wanauza nini, ili mradi tu apate angalau pesa ile ya kumwendesha, sio kwamba ya kumfanya awe na maisha ya raha, ya kumwendesha maisha yale ya kawaida.
Wengi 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 wengi.
Unaona?
Tatizo ni kwamba pili, wengi wanataka kuwa na maisha yale ya juu, wakati uwezo wa kuwa na maisha ya juu hawana.
Mm.
Ndio maana inafikia kiwango cha kuuza mtoto, kwa sababu ukiamua kukaanga mihogo, ukiamua kupika maandazi, ukinunua kilo 1 ya unga, utauza maandazi, utaongeza hapo kiasi fulani juu, utapata faida.
Mm.
Ukiendelea hivyo utainuka tu, sio lazima ufanye kitendo ambacho kusema kweli kinahuzunisha. Kumbuka tu msikilizaji, matangazo haya yanakujia kupitia idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka hapa.